Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, leo tunakuja kuelezana mambo matano ambayo haya Mtume aliomba dua maswahaba yasiwafike, wasiyakute. Mtume aliomba dua haya matano maswahaba zake wasije kukutana nayo. Sisi, mimi na wewe, mambo haya tayari tunayo. Yasikilize mambo haya matano kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na imani kuna faida kubwa utakwenda kuipata. Lakini mimi leo kwa uchache wa muda wangu hapa nitaeleza matatu katika hayo matano. Nitaeleza matatu katika hayo matano. Kwa nini nieleze matatu? Naeleza matatu kwa sababu naokoa ule muda katika vipindi vyetu hivi, kwa sababu watu wengine video ikiwa ndefu sana, kuna baadhi ya watu hawaangalii mpaka mwisho. Tunafahamiana kwamba hali zetu za kiuchumi ni ngumu, kwa hiyo mwingine ile uwezo wa kubando kula dakika nyingi hawezi, MB zake za 500 za buku. Kwa hiyo tunakwenda kutokana na mazingira tunayoishi. Kwa hiyo nitazungumza angalau kwa dakika 5 6 zinatosha kuzungumzia haya matano, matatu katika yale matano ambayo haya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliomba dua kwamba maswahaba zake haya matano yasije yakawafika haya matano, na wallahi dua ya Mtume ilikuwa mustajaba. Haya matano maswahaba wa Mtume hawajakutana nayo, hawajakutana nayo. Lakini mimi na wewe leo katika haya matano yote ambayo Mtume kazungumza tunayo na tunaishi nayo na tuko nayo mitaani. Nafikiri kila mmoja atakuwa anaelewa. Na niombe leo katika video hii, kila atakayesikiliza video hii katika haya matano, kama anajua kwamba mtaani kwangu haya yapo au sehemu ninayoishi haya yapo, basi inshallah alaiki video hii, alaiki tu video hii. Tujue wangapi ambao wanasema kwamba katika mtaa wangu mimi haya yapo, basi gonga like katika video hii. Tujue wangapi ambao kwamba haya umeyaona na wayapo katika mitaa yao. Tuanze na jambo la kwanza, la pili na la tatu. Na leo tunaishi katika hadithi ya Abdullah ibn Umar, ndo amesimulia haya mambo matano. Abdullah ibn Umar ndio amesimulia mambo haya matano ambayo mimi nimechagua kueleza matatu. Huyo Abdullah ibn Umar anasema an Abdullah ibn Umar, kutoka Abdullah ibn Umar anasema, anasimulia hii hadithi kwamba mtume wetu Muhammad siku moja alikuwa amekaa na Muhajirina pamoja na baadhi ya Ansari wale, lakini wengi sio katika mkutano huo walikuwa ni Muhajirina. Ndio maana mtume akasema, ya maashara almuhajirina, enyi kongamano la Muhajirina, enyi kundi la Muhajirina, khamsun khisali, mambo matano haya, majanga matano haya, idhabtulibtum bihinna, haya matano haya kama mkijaribiwa kwayo, kama mkipewa mtihani kwayo haya matano. Mtume akasema, a'udhu billahi, mimi najirinda kwa Mwenyezi Mungu, an tudrikuhunna, kwamba haya matano msije mkayadiriki. Mtume anaomba kwamba Mwenyezi Mungu amkinge yeye, na anaomba kwamba matano haya Mwenyezi Mungu ajalie maswahaba zake wasikutane nayo. Tuanze na la mwanzo. La mwanzo Mtume anasema lam tadhhar fahishatan fi qaumin qattu. Mtume anasema hayatoenea, hayatofanywa wazi wazi machafu ya zinaa katika dunia, hata yu'linu biha, ikafikia hatua zinaa mpaka ikawa inatangazwa. Basi Mtume anasema illa fashafihimul awja'u, fashafihimut ta'un wal awja'u allati takun madat fi aslafihim. Mtume anasema ikiwa zinaa itafanywa waziwazi, basi kuna maradhi yataenea. Mtume anasema kwamba hayafanyi waziwazi machafu ya zinaa, ikafikia hatua mpaka mkawa mnaitangaza tena, haina siri tena, basi mtapatwa na maradhi ya tauni pamoja na maradhi nini mbalimbali, alati, maradhi ambayo lam takun madat fi aslafihi, maradhi ambayo nyimati ambazo zimepita nyuma hawajawahi kuugua. Ndio leo tunaona maradhi ya kuambukiza yamekuwa mengi. Miaka miwili iliyokwisha hapa tumetoka katika janga la corona na maradhi mengine mabaya Achilia mbali HIV na nini, yote haya kashazungumza Mtume Muhammad siku nyingi sana kwamba mkiendekeza zinaa basi haya yatatokea katika maisha yenu. Maradhi mbalimbali, tauni na kadhalika. Leo ndugu yangu, katika mtaa wangu mimi nayoishi ya mambo yapo shekhe. Leo wako baadhi ya wanawake wanatoa madada poa, wamekaa katika majumba yao, kazi yao ni kuuza mili tu shekhe. Mtu anafika na anaongea bei, anakwenda kula mzigo. Tumefikia hatua hiyo shekhe wangu, wallahi tumefikia hatua hiyo, tumefikia hatua hiyo. Wewe unasemaje katika mtaa wako wapo? Kama wapo, gonga like hapo au comment hapo chochote, kama mtaani kwangu wapo. Nilipita mtaa mmoja siku moja, na siutaji wa mtaa kwa sababu mtu asije akaenda. Nimekuta vyumba viko vingi afu vimeandikwa Airtel Tigo, Airtel Tigo, afu kule Airtel imeandikwa shilingi 3000, kwenye Tigo imeandikwa shilingi 5000. Sasa nikahoji, maana hii ni vocha kitu gani? Kumbe baada ya kufanya utafiti nikaambiwa hapo Airtel na maana yake ni mbele na hiyo Tigo hapo maana yake ni nyuma. Yake mbele shilingi 3000, Tigo nyuma shilingi 5000. Tumefikia hatua hiyo shehe. Kuna heri hapo? Hilo la kwanza katika yale matano ambayo Mtume akasema haya kwamba dua maswahaba zake afike. La pili akasema walam yankusul mikyal almizan, ikifikia hatua watu wakapunjana, wakafanya ghishi katika biashara zao, wakapunjana katika mizani na vibaba na vipimo mbalimbali, illa ukhidhu bisin, basi ikifikia hatua hiyo Mwenyezi Mungu atawapa mitihani ya njaa. Yaani ikifikia hatua leo mtu anakwenda dukani kununua unga kilo moja, kumbe ule mzani umefanywa magumashi kwamba kwenye kilo moja inatoa kilo moja inatoa nusu na robo. Wewe unahisi kilo moja kumbe nusu na robo. Mzani unasoma kilo moja kumbe nusu na robo. Mkifikia hatua hizo mtakuwa mnapunjana katika mizani yenu. Ama leo mtu anakwenda Mbeya kununua viazi, kumbe vile viazi katikati pale pamewekwa vile viazi vidogo vidogo, chini vimewekwa vikubwa na juu vikubwa, mtu anajua viazi hivi vyangu viko sawa sawa, kenda kufungua gunia lake hasara. Ikifikia hatua hiyo, Mtume anasema illa ukhidhu bisinin, basi Mwenyezi Mungu atapeni mitihani ya njaa, wa shiddatil mu'nat, na mtapata shida matumizi, wa jawru sultana, alafu Mungu atajalia mtapata watawala ama viongozi waliokuwa majeuri. Jamani, hayo katika mji wetu yapo hayapo? Katika nchi zetu yapo hayapo? Kama yapo basi haraka mrejee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kama yapo gonga like hapo au comment chochote pale. Jambo lingine Mtume akasema walam yamna'u zakatu amwaluhum, ikifikia hatua watu wakajizuilia kutoa zaka katika mali zao, ibada ya zaka watu wakaacha, illa muni'ul qatara minas samaa, Mtume anasema si Mwenyezi Mungu naye atazuia mvua kutoka mbinguni. Akasema Mtume walaula albaihim, na hapa duniani laiti kama wasinge kuwepo wanyama, lam yamtiru, lisingenyesha hata tone moja la mvua. Kwa maelezo haya Mtume, ina maana hata hizi mvua lezo ambazo zinazonyesha hizi ni mvua za wanyama, ndugu zangu, zinakuja si kwa wakati. Kipindi mwanadamu anahitaji mvua, mvua hakuna. Mwanadamu anahitaji mvua, mvua inanyesha. Jiulize, je, nani leo anatoa zaka shekhe? Ibada ya zaka leo imeachwa, watu wana habari nayo. Mtume anasema ikifikia hatua zaka ikazuiwa, basi Mwenyezi Mungu atazuia mvua kutoka mbinguni. Na lau kama si watu, na kama si wanyama, basi mvua isingenyesha kabisa. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunaishi hapa, nitakuja katika sehemu ya pili kumalizia mawili yaliyobakia. Kwa hiyo kama ndo mara kwanza unaangalia, basi usisahau kusubscribe ili upate mawili yatakayobakia hapo katika hayo matano. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.